Rais Masoud Pezeshkian wa Iran ameenda katika ziara ya kikazi nchini Urusi, na hii ndiyo inaweza ikawa ni moja ya safari kubwa sana tangu ateuliwe ama achaguliwe katika uchaguzi uliofanyika miezi kadhaa nchini Iran. Lakini sasa kikubwa kabisa ambacho kimeweza kufanya safari yake iweze kuangaziwa na dunia nzima na kuongelewa sana ni kuhusiana na mkataba wa kimkakati ambao utasainiwa au umesainiwa na mataifa haya mawili ya Urusi pamoja na Iran. Mkataba huu wa kimkakati ni mkataba ambao unasemwa kwamba utakaa zaidi ya miaka 20. Yani hiyo ndio itakuwa muda ambao mambo ambayo yatasainiwa yatakuwa hai. Pengine wakiona kuna haja baada ya miaka hiyo wanaweza wakasaini tena viongozi watakaokuwepo madarakani kwenye nchi hizo. Sasa tukae tuangalie mambo gani ambayo yanaweza yakawa kwenye mkataba huo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kuna mambo gani ambayo yatakuwa kwenye mkataba huo. Tunafahamu kwamba Urusi baada ya kuwa kawekewa vikwazo kuna vitu vingi tumeona vinabadilika, ikiwemo namna wale washirika wake, kwa sababu washirika wengi ambao walikuwa na mwanzo ikiwemo wale wa nchi za kimagharibi wakawa wamemtenga Urusi. Urusi akalazimika kuwa na washirika wapya. Sio kama alikuwa na mahusiano nayo ya kidiplomasia, alikuwepo, lakini akalazimika kuwa na mahusiano ambayo ni ya kimkakati zaidi na nchi hizo, ikiwemo nchi ya North Korea. Tunaona wameshasaini makubaliano, lakini pia nchi ya Belarus. Lakini mahusiano hayo mikataba hiyo ambayo wamesaini mikataba ile ya kusema hata mmoja akishambuliwa wao Urusi wanaweza wakaingilia. Lakini mkataba ambao kaingia na Iran kidogo umekuwa sio wa hivyo, na hii kidogo inaweza ikafanya nchi za magharibi ziweze kushukuru, kupumua, kwa sababu tunafahamu Iran ni tofauti na North Korea ama Belarus. Ni ngumu nchi hizo kushambuliwa, lakini kwa Iran yenyewe inaweza muda wote ikaingia katika mashambulizi. Tunaona kama vile Israel alishambulia. Vipi leo Iran angeingia makubaliano na nchi ya Israel, angeingia makubaliano na nchi ya Urusi kwamba endapo atashambuliwa Urusi iweze kuingilia. Inamaanisha kama Israel angemshambulia Iran kama alivyofanya, Urusi alitakiwa amsaidie Iran kwa kujibu. Ndio mikataba hivyo inakuwaga hivyo, ni kama mikataba ile ya wanachama wa NATO. Sasa ambacho dunia imeshukuru kidogo, mkataba huo hautokuwa wa hivyo, na hilo wamelifanya liwe wazi kabisa, wametangaza wao, pengine kutoa ile wasiwasi na sintofahamu. Lakini sasa hata yale mambo ambayo nchi hizi zimeyajumuisha, bado nchi nyingine zinapata wasiwasi, kwa sababu tayari nchi hizi zimekuwa zina mashirikiano kadhaa. Tunaona huko Syria wamekuwa na mashirikiano, walikuwa wanapambana kumweka ama kuzuia zile vikundi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinampinga Bashar al-Assad kabla hajapinduliwa. Ni Iran na Urusi walichangia kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa mbali na hivyo, unatoka hapo unaona nchi hizi tayari zilikuwa zina hii tunasema ushirikiano katika teknolojia mbalimbali, ikiwemo teknolojia ya nasema ikiwemo makubaliano ya nuclear, ambapo nchi ya Urusi iliweza kutengeneza ile tunasema nuclear reactors, ambayo inakuwa ni mitambo maalumu ama vinu maalum vya uzalishaji wa nishati ya umeme wa nuclear, ambayo Iran wanayo hiyo. Kwa hiyo nchi ya Urusi iliweza kutumia teknolojia yake na tayari ina kinu ambacho ilikitengeneza huko Iran mwaka 2013 na mambo mengine mengi ambayo yamekuwa yanaendelea baina ya nchi hii. Kwa hiyo mapya zaidi tunategemea kwamba nchi hii zitazidisha mahusiano hayo, ikiwemo mahusiano ya kibiashara, mfano mabadilishano ya mafuta kwa bidhaa, yani Iran aweze kupata bidhaa ambazo zinaweza zikatoka Urusi, bidhaa mbalimbali ikiwemo magari na baadhi madawa na baadhi ya bidhaa nyingine, biashara baina ya mataifa haya kwa mauziano ya mafuta ambayo unaweza kusema barter trade, lengo likiwa ni kukabiliana na changamoto ambazo nchi hizi zimekuwa zinakutana nazo za vikwazo. Kumbuka Iran ndiyo nchi ya pili kwa vikwazo vingi baada ya Urusi, na kabla Urusi hajawekewa vikwazo mwaka 2022 kwa kuishambulia nchi ya Ukraine, kuingia nchini Ukraine, tayari Iran ndiyo alikuwa kiongozi kinara duniani anaongoza. Na hiyo yote kwa sababu kusema kwamba amekuwepo na nchi za magharibi zimekuwa zinaamini kwamba nchi ya Iran imekuwa ikifanya nasema zile silaha, ikijaribu kufanya uwepo wa silaha za nyuklia ama kuwa na vile vinu vya urutubishaji nyuklia kinyume na sheria za kimataifa. Kwa hiyo akawa amewekewa vikwazo mbalimbali vile vya UN na pamoja na vile vya nchi ya Marekani. Sasa hivi nchi hizi zimekuwa zinapambana na njia hii ya mabadilishano kwa biashara kwa mafuta. Hii inaweza ikawa ni bora, lakini pia namna gani unafanya biashara, namna gani mataifa haya yatashirikiana kipindi hiki, pengine njia nyingine kama vile matumizi ya pesa baina ya nchi hizi mbili, nchi ya pesa ya Iran na pesa ya Urusi, lakini pia mabadilishano kupitia dhahabu na mambo mengine mengi, ikiwemo tunafahamu pia mkataba huu utahusu pia mashirikiano ya kiulinzi. Tunafahamu Iran hana jeshi la anga ambalo liko bora, anahitaji ndege, zile ndege alizonazo zimechoka, Tomcat za Marekani, F-14 Tomcat ambazo alikuwa nazo tangu miaka ya 70 huko. Pengine Urusi sasa katika mkataba huu hilo limeangaliwa na ndio udhaifu mkubwa wa nchi ya Iran. Lakini pia mifumo ya ulinzi wa anga, nafahamu anga ya Iran tayari yupo kwenye majibizano ama unaweza ukasema wapo kwenye mvutano wa muda mrefu na nchi ya Israel, na anga yake ndio imeonekana sehemu ambayo ni dhaifu sana, kwa sababu Israel ana uimara sana angani. Mtu wa kumsaidia ni nani? Ni Urusi. Yote hayo yanasemwa yanaweza yakawa kwenye mkataba huo. Lakini mbali na hivyo unaweza ukaona pia mabadilishano. Tunafahamu kwamba Urusi amekuwa akitumia silaha mbalimbali za Iran ikiwemo drones, lakini pia ikiwemo baadhi ya inavyosemwa makombora, japokuwa bado hatujayaona. Kwa hiyo vyote hivi vinasemwa vinaweza vikawa vipo kwenye makubaliano ya mkataba huu, lakini yote kwa yote hii imeonyesha kwamba mashirikiano ya nchi hizi yamekuwa kwa kasi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kuona. Wakati huo tunatafuta ama tunategemea mazungumzo ya amani baina ya nchi hii ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine kusitisha vile vita ambavyo vimekuwa vinaendelea yaweze kuanza. Pengine tuone Urusi labda ataweza kuondolewa vikwazo, lakini yote kwa yote nchi hizi tayari zimeshaingia kwenye makubaliano haya, na unaweza ukaona rais ambaye ni kiongozi mkubwa kabisa wa Iran huyu Masoud Pezeshkian akiwa ameenda Urusi na amepokelewa kwa mapokezi ambayo ni mazito kweli kweli.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja pasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.